Mwalimu, pole na majukumu.
Nashukuru sana bwana.
Heshima yako kwanza, hatujakutana muda mrefu.
Ni kitambo kidogo lakini nafikiri majukumu tu tunapambana. Sio Dar es Salaam tena hii.
Bwana, weekend imeisha, lakini ilikuwa ni weekend poa sana. Young Africans akishinda, Simba pia akishinda. Lakini kitu ambacho kwa ni surprise kwa wengi ni kwamba Mayele alifunga goli, lakini haikuchukua muda mrefu John Bocco legend akarudisha furaha kwa mashabiki wa Simba na kuzima ile moto wa hat-trick ukahamia kwake. Sasa tuzungumzie hapo kutoka kwenye majeruhi mpaka kuja kushinda hat-trick. Unamzungumzia vipi John Bocco?
Captain John Bocco Adebayo ni mtu ambaye of course kwanza kiasilia ni nafasi ya ushambuliaji ambayo yeye anakuwa ana sifa zote. Kwa maana ya ujue mshambuliaji cha kwanza mara nyingi kwa modern football anapaswa kuwa ni mtu ambaye of course ana hate lakini pia amejengeka. Kwa hiyo John Bocco kuhusu muonekano wake tu unakushawishi kwamba ni mshambuliaji, lakini ukimfuatia John Bocco tokea yupo Azam FC miaka hiyo, uwezo wa kufunga, yani sanaa ile ya kufunga magoli ni kwamba yuko nayo, lakini pia ana hiyo quality. Kwa nini? Kwa sababu kwa mshambuliaji mwenye kimo kama cha Adebayo, maana yake kuna sometimes mipira ya kichwani kwa maana aerial balls, kwa kimo chake kina support. Lakini pia John Bocco ameprove kama ni striker kwa sababu anaweza kufunga mguu wa kushoto au mguu wa kulia, na kwa juzi namna ambavyo alifunga, unajua kuna nyakati zingine unajaribu kusema kwamba kufunga ni kama ni tabia. Kwa hiyo John Bocco juzi amefunga magoli matatu ni kwa sababu ana hiyo tabia ya kufunga. Kitu pekee ambacho kinamkwamisha ni kwamba sometimes inakuwa ni nje, lakini kuna wakati ili John Bocco afunge inategemea na ubora ambao watu wanakuwa wamemzunguka. Clatous Chota Chama anamrahisishia John Bocco assist mbili anafunga kirahisi kabisa kwa sababu ana hiyo quality ya ufungaji wa magoli.
Dhana ambayo ilikuwa imeshatokea pale ni kwamba Simba bila Clatous Chama si kitu chochote, na baadhi ya mechi ambazo zilicheza ushindi kidogo ulikuwa ni mwembamba, lakini Chama anakuja anatoa assist mbili, pia John Bocco kutoka kwenye injury anafunga. Hem, tueleze mchezaji anapokuwa anatoka kwenye injury momentum yake inajengwa vipi? Ni individual skills au benchi inamsaidia kwamba aweze kugain ile fitness ambayo alikuwa nayo mwanzoni?
Unajua kwa mtu ambaye atakuwa ameangalia ile mechi inaweza siamini kwamba John Bocco ametokea kwenye injury, kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa kwenye injury anapokuwa anarudi inamchukua muda mpaka aje kufanya recovery na aingia katika mfumo, aingia katika ile peak yake, kwa maana ile level yake au rhythm yake. Lakini kwa John Bocco inawezekana kwamba mazoezini kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya. Mimi mwenyewe siku ile nilishangaa mara baada ya kumuona kwamba mwalimu Juma Mgunda haanzi na Bibu Kiombo, badala yake anaanza na John Bocco. Nikajua inawezekana John Bocco amemshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi, na hata kitu ambacho amefanya John Bocco baadaye kwa maana kufunga ile magoli matatu alinithibitishia kwamba mazoezini John Bocco alivyokuwa anapona majeruhi yake, recovery yake, pia aliweza kumshawishi Juma Mgunda mazoezini kwa maana ule uwezo ambao yuko nao bado still kwamba akiaminiwa apata nafasi anaweza kufanya vizuri.
Licha ya kushinda magoli matatu, lakini kulikuwa kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kwa upande wa uamuzi. John Bocco anafunga goli la kwanza lilionekana kama ni offside, lakini haikujumlishwa kama ilivyotakiwa. Anakuja kufunga goli ambayo pia lilikuwa ni offside, lakini yani kwamba ilikuwa kuna makosa kwenye uamuzi. Ili swala la waamuzi, hizi kelele zitaisha mpaka lini? Waamuzi wetu wanakosea sehemu gani?
Mimi niliwahi kuongea siku moja kwamba of course waamuzi wetu kabisa shida ipo. Ukitaka kuprove kama shida ipo, unajua kwenye kila mchezo husika panakuwa pana mtu anakuwa ni assessor wa waamuzi. Yani kuna mtu anakuwa anatoa marks kwa ajili ya waamuzi ambao wako pale. Nasema hivyo kwa sababu unajaribu kuona kwa nini waamuzi wetu mara nyingi wa Kitanzania hawajumuishi kwenye michezo ama ya Kiafrika ama ya kidunia, kwa sababu watu ambao wanakuwa na waasesi wanagundua kwamba wako na mapungufu mengi sana. Na mapungufu makubwa ya waamuzi wetu sisi mara nyingi ni katika ile offside, na hasa ile offside za movement, kwa maana yani offside wakati watu wanaenda kushambulia kuna movement inakuwa inatokea. Waamuzi wanashindwa kucalculate mtu alikuwa na mpira mguuni na wakati gani anapiga pasi ya mwisho na mshambuliaji gani na mshambuliaji wakati gani anaenda kwenye nafasi kwenda kufunga. Of course unazungumzia kuhusu habari ya mechi ya Simba, lakini mechi ya Yanga na Singida Big Stars, Fiston Kalala Mayele alikutwa kwenye mitego ya kuotea takriban mara mbili, lakini picha zikirudiwa Mayele alikuwa hajaotea. Kwa hiyo wanakuwa nayo madhaifu, lakini madhaifu mengine ni madhaifu kwenye mikwaju ya penalti. Mara nyingi wanashindwa kutafsiri contact ndani ya 18 kwamba hii contact ni slight contact, kwa maana contact ya kawaida au contact hii inaweza kupewa penalti. Kwa hiyo waamuzi wetu mara nyingi katika mitego wanakuwa na kamata nayo. Kwa hiyo ubora wao ni namna ambavyo na wasiwasi sana, inawezekana mpira wa Tanzania unakuwa, lakini kasi ya waamuzi na weledi wao inafanya mpira wa Tanzania usio wa kiwango kikubwa sana.
Bwana, isiwe kwa kiwango kikubwa sana Chamazi bwana, furaha imerudi. Azam FC mwaka huu au msimu huu amejipanga vilivyo. Kaweza kumfunga Namungo na mpaka sasa hivi wao ukipita kule maeneo ya Chamazi wanakuambia kule juu kileleni baridi ni kubwa sana.
Baridi sana.
Hivi tuambie Azam amedominate vipi? Maana siku hizi ameweza kudominate mechi 6 mfululizo anapata matokeo. Unamwona Azam anabadilika kutoka kwenye kipindi kile ambacho alikuwa nacho zamani, maana mpaka sasa hivi ukimwona hawa kina Namungo anawapita, anawaacha. Sasa hivi anaangalia Simba, Yanga na yeye mwenyewe.
Yeah.
Tupe takwimu yako, Azam unamwona vipi?
Unajua Azam ni kama nina vipindi vitatu vya kumuelezea Azam FC. Alivyoanza ligi Azam, kwa maana usajili wake jinsi ulivyokuwa kishindo, tukasema yes, Azam title contender. Na hata katika ule mchezo wake ambao kwangu mimi ulikuwa mchezo bora sana msimu huu, kwa maana mzima dabi, Azam FC pamoja na Yanga Africa wanagawana pointi moja moja, goli 2-2. Alionekana Azam ni tishio msimu huu, lakini baadaye alipokuja kochi mkuu Dennis Lavane, timu ikaonekana kama pia inapitia nyakati ngumu, kama unakumbuka, wanamfunga Mbeya City goli 1-0 Sokoine, lakini kwa tabu sana, goli ya Idris Mbombo. Lakini mara baada ya hapo wanaandikisha vichapo viwili, lakini pia tena wanagawana tena point tena. Yaani walionekana kama wamepoteana. Na mwalimu Dennis Lavane weakness yake kubwa, hakuwa na first 11, hakuwa na watu ambao walikuwa wanawaamini. Timu inaenda kwa Kalimangongo Ngala, kocha Mtanzania mzawa. Of course unamuona kocha mzawa anawaamini watu mbalimbali kwenye kikosi chake, kwa maana ya ukimwangalia Kalimangonga Ongala, kitu ambacho kinambeba ni rotation ndani ya klabu. Timu ya Azam FC ina kundi kubwa ya players ambao wana quality kubwa. Kalimangonga mechi hii anakuja na watu hawa. Next match watu wengine. Kwa hiyo Kalimangonga Ongala anaamini wachezaji wote ambao yuko nao katika squad yake ya Azam FC, na kikosi chake hakijakalilika, kwa maana leo anabadilika, kesho anabadilika. Kwa hiyo siri kubwa ya Azam FC kwanza ni sifia akili kubwa ambayo anayo Kalimangonga Ongala, kwa sababu kupiganisha mechi na kupata point 3 kwenye mechi 6, jumla point 18 sio kitu kidogo. Kama angalikuwa anafundisha Yanga au Simba, Kalimangonga angekuwa anaimbwa sana. Bahati mbaya yuko Azam FC, timu ambayo of course haina support kubwa sana, kwa maana makele nje ya uwanja. Kwa kwangu mimi Kalimangonga yeye binafsi, yeye uwezo wake wa kuimmobilize timu, kuorganize timu na kupata point 18 katika mechi 6 nampa kongole kubwa sana, lakini wanachagizwa ushindi wao na kikosi kikubwa ambacho wanakuwa wako nacho, kwa maana kikosi kipana.
Unahisi kuna wachezaji ambao wako pale Azam ambao wanaweza kucheza katika timu hizi kubwa Simba na Yanga? Ukiona kwa mfano kelele ambazo zipo kwao kule Chamazi sio kubwa sana kama wanavyoimbwa kwenye ligi ya NBC. Unaona kuna wachezaji ambao wakitoka pale Azam wakaenda kwenye hivi vilabu vikubwa wataimbwa sana kuliko walivyokuwa kule Chamazi.
Ya, ni obvious, ni wazi kabisa kwamba wako players wenye quality kubwa sana ambao wako Azam FC. Kiukweli of course ni football, sometimes football inabidi tuipokee, lakini naamini kabisa kwa mfano Prince Mpumelelo Dube angelikuwa timu hii za Kariakoo, kwa maana Simba na Yanga, angekuwa kila siku anauza magazeti kwa maana front page. Lakini pia kuna mtu anaitwa James Akaminko, ni kiungo moja kwangu, kiungo bora sana, kiungo mtulivu, kiungo mbunifu. Lakini kina Isa Ndala, angalia Mariku Ndoe, central defender pale katikati ya kiwanja. Mariku Ndoe ya, Yanga hawana mtu kama Mariku Ndoe. Of course inawezekana Simba kuna Henock Inonga Baka na Joash Onyango, lakini ukizungumzia beki wa katikati kwa sasa hivi Yanga Afrika wana Bakari Ndo Mwamnyeto, mtu ambaye kuna nyakati wanakuwa hawamwamini. Lakini mwangalie Mariku Ndoe yule, of course Mariku Ndoe ni Mgana. Yeah, ni angalia utulivu wake jinsi ambavyo alivyo, angalia quality ambayo yuko nayo, aerial ball namna ambavyo anazicheza, lakini pia skills yake ya kufanya build up kuanzia golini kwake. Kwa kuna watu wako Azam FC of course hawaimbi kwa sababu tu wako Azam, lakini kama kwa Yanga na Simba wanakuwa wanauza front page za magazeti.
Bwana, ligi ya sasa hivi ni ligi moto sana. Simba anasafiri, Yanga anasafiri, lakini unaona momentum ya hizi game kwamba Simba anaweza kucheza away, lakini baadaye akimaliza mechi za away kwamba zinaonekana ni nyingi sana. Na unaona kama kuna advantage yoyote kwa Benjamin Mkapa, maana hizi mechi za nje huwa zinakuwa ndo hatima, zinaamua hatima ya ligi na kuongoza. Unahisi kwamba ligi inavyoenda sasa hivi mechi za away kwa hizi timu kubwa zibadilishwe au zitengenezwe balance, maana unamuona kama mmoja atakaye win tu kule, which means ubingwa ashautengeneza. Unaona vipi?
Aya, kwa takwimu za hivi karibuni ameonekana ni Simba ambaye anateseka sana mechi za away. Tofauti na Yanga Afrika. Yanga amekuwa akienda nje kwa hivi karibuni amekuwa akipata matokeo, lakini Simba anaonekana akiwa na struggle sana. Ya, pengine inawezekana kwa sababu pia ni type ya mpira ambao Simba wanacheza, kwa maana lunyasi. Lakini sasa mchezo wa lunyasi kwa maana pasi fupi fupi na kusogea kushambulia timu pinzani katika viwanja kama cha Sokoine akisapoti pasi fupi fupi na kusogea kwa maana umiliki mpira muda mrefu, lakini pia hata Tanga yenyewe pia inakuwa haisupport. Kwa hiyo eneo pekee ambalo Simba wao pitch wapo comfortable nayo ni Benjamin Mkapa William. Pale Simba wanakuwa wapo comfortable kwa sababu kwanza wanakuwa mzaji wao 12 kwa maana washabiki, lakini pia pitch Benjamin Mkapa ina mapana yaliyo sahihi sana, lakini pia pitch yake inakuwa inachezeka. Yes, umezungumza jambo jema sana kwa sababu mechi za away, ukiangalia hata msimu uliopita Simba Sports alidrop point nyingi sana kwa sababu ya mechi za away, kitu ambacho Yanga alifanikiwa akiwa away. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia falsafa ya mpira wa Yanga, wao mara nyingi sio umiliki wa mpira muda mrefu, badala yake kuna nyakati wanakuwa na wale mawinga wao kina Duka Pele Morocco, lakini pia kina Dickson Ambundo, mipira mirefu kwa maana kwenye flanks kushoto kulia, Yanga mpira wa kukimbizana wao pia ni nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna nyakati kama unaona kiwanja hakichezeki, Yanga wana opt kupiga mpira mirefu na kukimbizana. Angalia ile mechi ngumu kabisa ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar CCM Kirumba. Ungeweza kusema labda ile siku ndio Yanga ongeza ku break unbeaten yao, lakini still bado Yanga wakashinda kwa goli 1-0 kwa namna style yao mpira mirefu na kukimbizana ndani ya uwanja, tofauti na Simba ambao wanamiliki mpira muda mrefu.
Basi mwalimu, mimi nashukuru sana kwa muda wako, umetupa madini makubwa sana na sisi tuweze kujifunza.
Nakushukuru sana.
Asante.
Karibuni sana.